Mimi naitwa Musa Matoroka, katibu wa CCM mkoa wa Arusha. Tumepata ajali ya janga la moto usiku huu wa fremu yetu moja ya biashara imeungua moto, lakini tunashukuru Mungu tu kwa kweli uharibifu umetokea sio mkubwa sana, lakini kwa kweli tunawashukuru sana watu wa fire wamewahi kuzima moto na watu wa TANESCO waliwahi kuja kuzima moto. Kwa hiyo kwa ujumla hali tunashukuru kwa wananchi na wao waaminifu wamejitahidi sana kuokoa mali za watu. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Pengine mmeshabaini kwamba chanzo ni nini?
Kwa kweli kwa sasa hivi hatujabaini chanzo ni nini, labda wenzetu wa fire kwa sababu wapo na walifika mapema, sisi tunaogopa kusema haraka, lakini tunahisi inawezekana pengine ikawa ni shoti ya umeme, lakini kwa kweli tutakapopata taarifa rasmi chanzo cha moto tutawaeleza.
Katibu huu, wewe ndio katibu wa unaomiliki uwanja huu. Sasa hili ni moja ya matukio ambayo pengine mnajiandaaje sasa kuhakikisha kwamba pengine labda matukio kama hayatokei tena?
Kujiandaa mara nyingi ni hasa kwa sababu haya mambo hivi vibanda sisi tumekodisha kwa wafanya biashara. Tunachotoa rai tu ni kwa wafanya biashara wenzetu na wao wenyewe kuona tu kwa uangalifu zaidi, pengine kama inawezekana kweli, kama inawezekana pengine mle ndani labda pengine waliacha socket labda iko on, labda kitu kama kile, lakini kwa kweli na kukaa labda pengine kuweka ndani kuwa na fire extinguisher kwa ajili ya matatizo kama hayo yanapotokea.
Nadhani ni pigo kubwa sana, na mpaka sasa siwezi kusema chanzo ni nini, lakini ni ushirikiano mkubwa sana kati ya polisi, jeshi la zimamoto limefanya kazi kubwa sana.
Mara nyingi huwa watu wamekuwa wakilalamika kwamba jeshi la zimamoto wamekuwa wakichelewa na mali. Katika tukio hili pengine unaona wamekuja kwa wakati ama?
Mimi naona jeshi la zimamoto limefanya kazi kubwa, na hii access ya zimamoto kufika kwa wakati na uwezo wa kufikika vile vile inasaidia. Kukiwa na mpangilio mzuri sana, nadhani hizi lawama ambazo anazitupia jeshi la zimamoto haitakuwepo.